Mwanantala Update.
Kumbe Haji hajaoa.
Hizo ni shangwe za timu ya waandishi wa habari za michezo wasiooa baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kirafiki ambao uliwakutanisha dhidi ya waandishi wenzao michezo waliooa katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Chuo cha Sheria Dar es Salaam na kuibuka na ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Mwanantala Update ikazungumza na wadau mbalimbali wa michezo ambapo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ni comeback ilikuwa ni nzuri zaidi, kuweza kufungwa goli mbili alafu ku equalize na kwenda kushinda kwenye penalty shooter. Maanake ilikuwa ni mechi nzuri sana, mechi yenye msisimko, lakini tumeona ladha, tumeona kwamba waandishi wengi wana uwezo wa kucheza, kwa hiyo wanajipa ile haki ya kukosoa wakati mwingine, kwa sababu ili uwe na haki ya kukosoa ujue mpira wenyewe. Kwa hiyo hongera sana kwa timu yetu tulioshinda, wajipange kwa mwakani inshallah.
Na Haji inaonekana unashangilia, watu wangetaka kujua kumbe Haji hajaoa.
Sijawahi kuoa.
Ehe.
Nini tena?
Tunaomba ujibu vizuri kidogo Haji hiyo. Kumbe Haji hajaoa.
Sina mke, si ndio maana niko timu ya wasooa. Sina mke. Kama kuna mwali yoyote anataka fursa hii, fursa. Sababu kuolewa na Haji ni fursa, sio?
Ame timu yangu watu wasioa na tumefanya vizuri kabisa. Kipindi cha kwanza ilikuwa 1-2-1 alitufunga, lakini kipindi cha pili mpaka game inaendelea mpaka sasa hivi tuko 2-2 na sisi uwanja umeinama, uwanja umeelekea kwao na tuko vizuri kabisa kwa sababu mpunga mbegu hauliwi. Mimi mwenyewe kama kapteni nimecheza kipindi kimoja, unajua fundi siku zote akae sana, sio? Fundi yeye anachukua mwiko anapiga nini anakabiliji, alafu vijana wanamalizia. Shughuli ndio hiyo inavyokwenda ni.
Okay, lakini matumaini yakoje ya game hii leo?
Game iko vizuri kwa sababu sisi watu wa mpira. Mimi mwenyewe nilikuwa ndo midfield, yani team captain, tema macho kushoto fikia kulia midfield ya juu, yani time yote ukimwona fundi rangi anapiga rangi juu ya dari alafu mwenyewe kachafuka, wewe sio fundi. Fundi achafuki bwana. Umeona nimetoka msafi na angalia angalia vijana tena wanamalizia mazao shughuli sio. Uwezekane nyumba baniani ikakosa pilipili.
Ni kitu ambacho kinatia moyo na kinaonyesha mchango halisi ambao wanahabari za michezo wanachangia katika maendeleo, sio tu maendeleo ya michezo bali maendeleo ya jamii, yani katika sekta zote, kwa sababu michezo ni cross cutting, ni kitu ambacho kinamgusa mtu yoyote. Kwa hiyo kwa hichi ambacho kimetokea hapa ni kiashiria ambacho kinaonyesha kwa kweli sisi wanahabari, habari za michezo tuna mchango mkubwa sana katika jamii.
Labda pengine vipi tukizungumzia uhusiano uliopo baina ya vyombo vya habari, wanahabari wametoka sehemu mbalimbali, wamekuwa na umoja huu katika kwa kuchukulia taasisi nyingine ambazo zinaweza zikafanya mfumo kama huu, unaziambia nini?
Kwa kweli ni fundisho kubwa. Ni fundisho kubwa kwa taasisi nyingine, kwa sababu umeona tasnia ya habari, umeona wanahabari wote kutoka vyombo mbalimbali wameweza kujiorganize kuandaa tukio kama hili, na angalia promotion ilivyokuwa katika media zote na jinsi ambavyo mwitikio katika jamii. Kwa hiyo ni fundisho kwa taasisi nyingine.
Ya, mechi ilikuwa nzuri kwa maana timu zote mbili wamepambana, lakini siku zote timu ambayo huwa inafanya comeback ndio timu ambayo inapata matokeo. Ndicho kimeenda kutokea, wamepata goli mbili kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha kwanza tukasawazisha bao moja, tukaenda half time wanaongoza bao 2-1, tukarudi kipindi cha pili tukasawazisha bao, mechi imeisha 2-2, tumeenda kuwafunga kwenye penalti.
Kwa hiyo salamu hizi pengine vipi, mnajiandaa kuoa sasa ama bado mtabaki huko huko?
Tunaweza kusema sisi kama mwana FA bado tupo sana. Bado tupo sana, na unaweza kuona hata leo mimi sababu ya kutocheza ilikuwa ni moja mbinu ya mechi, kwa sababu kwa taarifa zetu za kidukuzi ndani ya timu yao walikuwa wameshaandaliwa watu mahususi kuja kunikaba mimi. Na nilizungumza na kocha, na huu mpango wa mimi kutocheza leo haukuwepo leo tu, tulikuwa nao kabla hata mechi yenyewe Yanga Boy ikija mechi, kutokana na Mkenge the way alivyo, atatengeneza tension ya mechi, atavuta watu wengi watakuja kiwanjani kama hivi, lakini yeye hatocheza.
Yani sehemu kubwa ya malengo ya mechi tumefanikiwa kwa sababu lengo ilikuwa kwanza ni kutuleta pamoja waandishi. Unajua kabisa kwamba tumekuwa kwenye kipindi ambacho michezo ilikuwa imesitishwa, kwa hiyo waandishi wengi sana tulikuwa kama vile tuko off season, kwa maana kwamba katikati ya msimu michezo ikaja ikasitishwa kutokana na ile janga la corona. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa sisi kuonesha furaha na shukurani kwa Mheshimiwa Rais kuweza kurejesha michezo tena baada ya muda mrefu kuwa michezo haipo. Kwa hiyo tukaweza kuorganize hili jambo kuja kucheza huu mchezo. Haukuwa yani kuwa competitive kiasi hicho kwamba ilikuwa umedhamiria zaidi kwenye ushindi, ilikuwa lengo ni kuweza kukutana kwa pamoja. Unajua tasnia ya habari kila siku inakuwa.
Ile kila mmoja acheze ndio ilituponza sisi, lakini kwa kweli kikosi kilikuwa ni kizuri na kila mmoja ameweza kuonesha uzoefu. Lakini niseme tu kwamba sehemu ambapo tulikuwa bora zaidi ni sehemu ile ya kushambulia.
Na inatupa picha gani kuelekea katika ligi sasa, kwa namna ambavyo umeona leo?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza kwanza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais kuruhusu michezo iendelee, hii ni fursa kubwa sana kwa wanahabari. Tulikuwa tumekosa vya kuripoti. Yaani kwa tunazunguka tu, kesho ukiamka hivi hivi. Lakini sasa vya kuripoti vimeanza kupatikana. Na bahati nzuri waandishi wa habari ndio wanafungua ukurasa wa michezo. Yaani baada ya Mheshimiwa Rais kupuliza kile kipenga, sisi tumefungua ukurasa wa michezo. Tutumie hii fursa nzuri kutangaza michezo yetu katika nchi yetu, tuitangaze nchi, lakini pia na wanamichezo tumie fursa hii sasa kujituma zaidi ili kuiletea sifa nchi yetu. Lakini waandishi wa habari sasa tutangaze michezo mbalimbali, soka, cricket, sijui ni vitu vyote tuvitangaze kwamba vinaweza kuwa sehemu ya chachu ya kuwarudisha wananchi ndani ya miezi miwili mitatu iliyopotea, kwamba wanaweza kurejea kama zamani ilivyokuwa.
Ya, mimi ni David Pasco, ni mtangazaji na mwandishi wa michezo, na leo hii nilikuwepo, lakini upande wa kutoa ushauri, lakini pia mimi nilikuwa kama mshangiliaji.
Watu wanajiuliza kwa nini ulikosa namba?
Swala la namba ilikuwa ni swala la mchakato kidogo, maana katika upangaji pale kuna baadhi ya vitu walizingatia. Wale masini ambao waliingia muda mrefu kwenye fani walipewa kipaumbele, lakini walishindwa kuelewa kwamba kuna vijana ambao damu inachemka na tuna uwezo wa kufanya chochote, wakatuweka pending, lakini next time wametuambia tutapata namba, na uzuri wanaona namna ambavyo tunawasupport, kwa hiyo next time tutapata namba, ila leo kidogo tuliwaachia wale ambao walitangulia kwenye fani.
Mwanantala Update.